Wanasiasa, hasa wanasiasa wa vyama vya upinzani, wamekuwa wakitumia wafuasi wao, wakitumia ushawishi wao kwa wafuasi wao kuwapeleka vile ambavyo wanaona wao inafaa. Makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu Heche kwa kipindi kirefu sasa amekuwa akitumia ukubwa wake kwenye chama kuwasukuma na kuwalazimisha wenzake kufuata matamanio yake na si matamanio ya chama chao. Kwa mfano, tunavyozungumza mimi na wewe, Heche ameshiriki majaribio kadhaa kuzuia jitihada zote zilizokuwa zinataka Tundu Lissu kwa mfano kesi yake ifike mwisho. Amezuia. Na amezuia sio kwa sababu nyingine, amezuia kwa sababu kwa kuwa mahabusu Lissu, yeye huku anaendelea kujijenga, yeye huku anaendelea kutengeneza fedha, yeye huku anaendelea kutengeneza ushawishi. Sasa wanachadema na Watanzania wengine wanaopenda demokrasia lazima watafakari watu kama Heche kama ni sahihi kuendelea kulazimisha wenzao kubaki kwenye changamoto ili yeye aendelee kujinufaisha. Ninapozungumza mimi na wewe, Heche, Lema, Sugu hawazungumzi lugha moja. Kwa nini? Kwa sababu kina Lema ambao walishirikiana na Heche miezi kadhaa nyuma, sasa hivi nafika mwaka, kumng'oa Mbowe, Heche amewageuka wenzake, yeye anataka kumiliki maridhiano, anataka kumiliki mijadala yote ya Chadema, anataka kumiliki kila kitu kinachohusu mijadala kwa maslahi ya chama chao. Mimi sishangai kwa msiojua Heche kufika hapo alipofika, amefikishwa na Mbowe. Yaani hapa Dar es Salaam Heche alikuwa akija anafikia nyumbani kwa Mbowe. Hata nyumba yake ya kwanza kupanga Heche alipangiwa na Mbowe. Kupelekwa kwa waandishi wa habari alipelekwa na Mbowe. Kutengenezwa alitengenezwa na Mbowe. Hata hadithi inayosema mimi kukatwa ili awe makamu awe mwenyekiti wa vijana nilikatwa na nani? Na Mbowe. Lakini Mbowe alimlipa nini? Alimgeuka, akamshambulia, akamng'oa mwenyekiti wake. Sasa bahati nzuri sasa kikundi cha wachawi, umoja wa wachawi wa hudumu. Sasa Heche kashirikiana na Lema kumzuru Mbowe. Leo Heche kamgeuka Lema. Na juzi wenye vitu wa mikoa wa Chadema wamekaa, wamefanya mkutano wao kupitia mtandao na wameazimia mambo kadhaa. Moja kati ya walioazimia ni hili la kuto kukubaliana na Heche na wenzake kuendelea kuwatumia kama daraja. Kwa hivyo ukiniambia mimi nitoe mtazamo wangu, nitawaambia Watanzania hawa viongozi wa vyama vya siasa ni watu wa kuangalia kwa macho mawili. Kwa mfano mwingine, wewe unafahamu kwamba mwenyekiti wa Chadema Lissu, pamoja na kwamba ni mpinzani anapinga CCM kila siku, unafahamu kwamba mmoja kati ya watoto wake amezaa na mtoto wa kiongozi mkubwa wa CCM. Unafahamu kwamba yani Lissu huyu anaosema CCM haifai, anakaa kikao na familia, akirudi kwenye familia yake, mkwe wake mmoja kati ya viongozi wakubwa wa CCM. Manake nini? Manake maisha yetu sisi ya kisiasa, maisha yetu ya Watanzania ni imara zaidi kuliko tofauti zetu za kisiasa.